Wokovu ni rahisi hivyo. Watu wameingia, umesoma Waebrania 11, watu wameingia wamekatwa, kina Isaya walikatwa vidole, kipingili moja ya vidole baada ya kipingili nyingine, pingili moja baada ya kipingili nyingine, pingili moja baada ya pingili nyingine, mpaka vidole vyote vikaisha vya Isaya. Wakaja wanakata kiganja chote, wanakata mkono wote, wanaenda kwenye miguu. Ndivyo alivyokatwa Isaya hivyo kwa msumeno. Ndio wanatajwa mashujaa hawa katika Waebrania 11, walikatwa kwa misumeno. Ndio wameingia mbinguni na mimi wanaingia na wigi. Nani amekudanganya? Wachungaji rojo rojo, wachungaji porojo hawa, wachungaji wa mshahara ambao wanashindwa kuzungumza kweli kwamba watu watahama, halafu unadanganywa nao eti utaingia. Anayeingia mbinguni ni mtu anayemheshimu Mungu. Unamvunjia Mungu heshima, amesema mnamvunjia Mungu heshima kwa kuiasi Torati. Unamvunjia Mungu heshima halafu unatarajia utaingia mbinguni. Mbingu ipi? Nani amekudanganya? Samueli ya kwanza sura ile ya pili, Samueli ya kwanza sura ya pili mstari ule wa 30. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nalisema kwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema, jambo hili naliwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Sema, wanaoniheshimu nitawaheshimu. Na anasemaje katika Yohana? Mtu akinitumikia Baba atafanya nini? Baba atamheshimu, si ndio? Si ndio? Alafu anasema pale nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapo. Ndio, ni Yohana 12:26. Mtu akinitumikia na nifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Kabla ya Baba kumheshimu mtu, lazima wewe umheshimu kwanza. Si tumesoma kule mwanzo katika Samueli wa kwanza sura ya pili, kwa maana wao wanaoniheshimu nitafanya nini? Nitawaheshimu, na hao pale nilipo ndipo nao watakapokuwa hapo. Ndio maana yake. Maana yake nini? Pale mbinguni alipo Yesu watakuwepo wale watu wanaomheshimu. Watakuwepo watu wanaofanya nini? Unamheshimu namna gani ikiwa nywele alizoziumba kwako wewe ndio umeziona hazifai, alafu unatengeneza nywele za kwako za makatani, unachukua nywele za wafu ndio unaweka kichwani, nywele za makorokoro ya ajabu ajabu ndio unaweka kichwani, unatia marangi. Nyusi alizotengeneza kwenye macho yako hazifai, umemdharau, unatengeneza nyusi za kwako. Makucha unatia rangi, alikosea, yangetakiwa kuwa na rangi hizi hapa. Unarekebisha mwili wote umekuwa artificial, mwili wote umekuwa fake. Sasa hivi dunia imeenda mbali zaidi. Sasa hivi mpaka makanisa, mpaka maduka ya hapa Tanzania, mpaka yamejaa Dar es Salaam hapa. Mwanamke mmoja alikuwa ananieleza juu, mpaka nikasema hey, imefikia hapo. Nasema oh. Sasa hivi kuna makalio bandia yanauzwa, ni masponge yametuna vizuri hivi, ukiyabonyeza bonyeza hivi yanabonyea, halafu yametengenezwa kwa shape yako dukani. Unalinunua hilo kalio eti, halafu nalivaa. Hao wengi mnaoona wana mashapu eti kama manyigu huko barabarani, makalio yao ndio hayo.
Yanauzwa Kariakoo. Alafu mimate inadondoka. Inadondoka mimate, eti ana sura kama ya nyigu. Mchina amekushughulikia. Mchina amekutengenezea makalio. Ndio haya wanavaa. Matiti bandia yamejaa Kariakoo saizi. Wanayavaa. So, eti wanataka matiti makubwa, matiti makubwa haya. Misponji hiyo limetuna, utafikiri mtu ana matiti kilo sijui ngapi. Eti ni sponji. Hawa watu sijui hata makahaba wakipelekwa huko nyumbani inakuwaje? Wanasemaje? Zima taa. Sijui inakuwaje. Au mpaka wahakikishe waume wamelewa, hata waelewe kinachoendelea, hata wagundue hapa kuna makalio bandia, kuna matiti bandia. Halafu inatisha eti wanavaa watu wanaosema wameokoka. Mchungaji, kama ulikuwa unijui mimi Kakobe, ukiniona niko huko, niko na hubiri, sijui niko na mchungaji fulani, niko na askofu fulani, msimamo wangu haubadiliki. No. Wavaa wigi wote wanamdharau Mungu na mahali pao ni katika jehanamu ya moto. Wote wanaovaa masuruali wote, haijalishi wewe unaitwa askofu, haijalishi wewe unaitwa mtume, sitaki kukudanganya, hakuna mbingu kwa ajili yako. Wewe ni shetani. Sijali, mimi ndio mzee wenu. Vijana juzi juzi, mnajua hata wokovu ulikotokea, mnajua hata wokovu mnatuletea wokovu wa kigeni. Wokovu gani mnaohubiri? Wokovu sio lele mama. Watu wamekatwa vichwa. Sisi tulipokuwa tumeokoka nyakati za Moses Kulola anahubiri Injili Temeke, watu walikuwa na katwa nywele pale pale, mikasi inaletwa, manywele yote ya kigeni yalikuwa yanakatwa, vichwa vyote vinakuwa upara. Mtu anaambiwa kama unaamua kuokoka, wokovu ndio wakati ule tunaimba wokovu silele mama, wokovu silele mama, wokovu silele mama, wokovu silele mama. Kama kuku kwa upanga, wokovu silele mama, wokovu silele mama. Wokovu gani mnaoniletea wachungaji wa kileo? Wokovu gani mnaoniletea, mnaoleta wokovu wa kishetani? Wokovu gani mnaohubiri nyinyi mnaoitwa maaskofu? Wokovu gani mnaohubiri ninyi mnaoitwa mitume? Wokovu upi? Wapi wokovu ule mnaohubiri? Kwa nini mnamdhihaki Mungu? Mataifa wako hivyo mlivyo, wanavaa makalio ya bandia na nyinyi mnavaa makalio ya bandia. Wanavaa mawigi na nyinyi mnavaa mawigi. Wanajikoboa ngozi na nyinyi mnajikoboa ngozi. Halafu mtaendaje kuwahubiria? Mnawaambiaje waache dhambi? Dhambi zipi? Wakati nyinyi wenyewe mnafanya yote. Mke wangu mimi wakati ule tumeokoka ni wachanga wachanga sana. Nimeokoka tarehe 6 mwezi wa 4 1980 kwenye Injili ya Kulola. Hata ile Injili ya Kulola sio mchezo. Kinyosha mkono namna hii kusema Unataka kuokoka ulikuwa ni gharama. Unahesabu gharama. Sio leo kila mtu anajifanya ameokoka. Wokovu gani wa kishetani? Fake, hakuna wokovu wote, wokovu fake tu. Watu wanatafuta kujaza makanisa. Wokovu gani? Vitu vya ajabu ajabu vinaitwa wokovu leo. Tukawa tuna shauku ya kuhubiri. Mke wangu amekwenda na shauku ya kuhubiri, ameenda kwenye duka moja, tulikuwa tunakaa Temeke, mtaa wa Taveta. Amekwenda kwenye mtaa mmoja huko Temeke Wailesi. Anamkuta mama mmoja anauza dukani, akaanza kumhubiria. Amevaa maheleni mke wangu, amevaa mabangili, amevaa mamikufu, ametengeneza manywele. Yule mwanamke dukani akamwambia, nimeisikia injili yako, lakini mimi nitakapokuja kuamua kuokoka sitataka unafiki, sitakuwa kama wewe. Siku nikija kuamua kuokoka nitaamua kweli kweli, haya yote mapambo pamba ambayo mnajipamba kama kahaba, mimi nitayatoa. Alirudi amefadhaika mke wangu. Muda sio mrefu tulikuwa tunasali Lutheran, Temeke. Asubuhi tukasema, hebu chakula kitoshi hapa, hebu ngoja twende Temeke Assemblies of God. Tumekwenda pale, ile tumeingia siku ya kwanza. Kakobe, wewe kwako watu wanaingia tu pale pale, wanaambia wakongoroe, sio wakongoroe hiki, wakongoroe hiki. Hiyo ndio Assemblies niliyokulia mimi. Hiyo ndio Assemblies of God niliyokulia mimi. Waulize wazee wa Assemblies. Nyinyi mlioko Assemblies mnadanganywa na watu wa juzi juzi hapa ambao wanatafuta tu kuwa na injili nyepesi nyepesi, wanataka kila mmoja awepo kanisani. Njia ile ni nyembamba, waionao ni wachache. Hakuna mbingu ambayo inajaza watu hivyo. Njia pana inaenda upotevuni. Mke wangu ameingia Temeke Assemblies of God. Siku ya kwanza tumeingia naye, ameenda amekaa upande mwingine na mimi upande mwingine. Muda sio mrefu na wamekuja watu wakamtoa nje, ambao baadaye nilikuja kujua ni wazee wa kanisa. Wamekwenda wamemwambia yale maheleni yote alikuwa amevaa, alikuwa anavaa maheleni marefu kama machupa yameandikwa 7 Up, kama machupa yale ya soda. Wakaambia atoe maheleni, atoe mabangili, atoe mamikufu, ayaweke anapoyaweka, lakini nyumba ya Mungu hawezi kuingia ameyavaa. Akaambia ile sio disco, akaambia sio nyumba ya makahaba. Alivyotoa ndo akarudi. Nikamchungulia hivi, maana alikuwa anasema anapelekwa wapi. Baadaye namchungulia nami anarudi, hana maheleni, hana bangili, hana mamikufu. Baadaye tulivyotoka nje nikamuuliza ilikuwaje? Walinitoa nje. Waliniambia hapa huwezi kuingia na haya. Ndio ilikuwa Temeke Assemblies of God ya zamani ya miaka 80. Tuulizeni sisi wazee. Nyinyi mnasikia leo wakati vitu vyote vimeshakongoroka, vitu vya ajabu ajabu. Ndio injili nitakayohubiri, ndio injili nayoiandika kwenye vitabu hivi, ili nikifa mimi injili itabaki kuwa ushuhuda kwenu. Hakuna wokovu wa namna hiyo. Wokovu ni kujitofautisha na mataifa, ni kuwa tofauti na mataifa kabisa. Msiifuatishe namna ya dunia hii, msienende kama mataifa waenendavyo. Wachungaji wangapi wanahubiri neno hilo siku hizi? Maaskofu wangapi wanahubiri neno hilo siku hizi? Hawawezi kuvua, wataanzia wapi? Na mwangalia uso wa mtu na unataka kanisa liwe kubwa. Kanisa liwe kubwa namna gani? Wewe umesikia kanisa la Full Gospel hapa ni kubwa kwa namna hiyo? Tafuta kibali cha Mungu, hubiri iliyo kweli. Mungu mwenyewe Atawaleta tu. Watu wanataka kweli wako.